Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Walimu watatu wameuliwa nchini Kenya karibu na mpaka wa Somalia na kundi linalodhaniwa kuwa ni Al Shabaab. Polisi nchini Iran yakanusha kufyatulia risasi waandamanaji kama inavyoeleza katika mitandao ya kijamii. Hujambo, ni Jumatatu mwanzoni mwa wiki kabisa, natumai ubuheri wa afya. Mimi naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuanze na taarifa ya kusikitisha kutoka huko Kenya ambapo walimu watatu wameuliwa nchini humo karibu na mpaka wa Somalia na washambuliaji wanaodhaniwa ni wa kundi la wanamgambo wa Al Shabaab mapema leo Jumatatu. Polisi wa Kenya wanasema shambulio hilo linaonekana kuwa mfululizo wa mashambulizi yanayofanywa na kundi hilo tangu mwanzo wa mwaka mpya. Ripoti ya polisi inaeleza kwamba mtoto mmoja alijeruhiwa kwa risasi wakati wanamgambo waliposhambulia shule ya msingi ya Kamuthe, kaunti ya Garissa. Na wanamgambo walitia moto kituo cha polisi kilichokuwa karibu na kuharibu mnara wa mawasiliano ya simu wakati wa shambulio hilo la alfajiri. Wiki iliyopita wanafunzi wanne waliuliwa kufuatia mapambano ya bunduki kati ya wanamgambo wa Al Shabaab na polisi wa Garissa. Na mkuu wa polisi wa Tehran, mji mkuu wa Iran, amekanusha kwamba polisi walifyatulia risasi waandamanaji kama ilivyoelezwa kwenye mitandao ya kijamii. Video kwenye mitandao ya jamii inaonyesha kile kinachoonekana kama milio ya bunduki na damu kwenye barabara za Tehran. Maandamano makubwa yanaendelea kutokea mwishoni mwa wiki baada ya maafisa wa serikali kukiri kwamba jeshi la ulinzi wa mapinduzi lilitengua kwa makosa ndege ya abiria ya Ukraine iliyosababisha vifo vya watu 176 wiki iliyopita. Hadija Riami anasimulia ripoti hii kutoka chumba chetu cha habari.
Usiku wa maombolezo kwa ajili ya waathirika wa ndege ya shirika la ndege la Ukraine ambayo ilitunguliwa kimakosa na kikosi maalum cha ulinzi cha Iran, ambapo maandamano yaligeuka kuwa dhidi ya serikali ya Iran kote nchini humo. Rais wa Iran Hassan Rouhani alitoa taarifa akielezea kuwa ajali hiyo ni kosa kubwa la kibinadamu. Imeichukua serikali ya Iran takriban siku 3 kuchukua jukumu la kuiangusha ndege hiyo ambapo watu 176 wakiwemo abiria na wanahewa waliuawa. Amir Ali Hajizade, kamanda wa idara ya anga ya kikosi cha ulinzi cha Iran, amesema kwamba alikuwa na imani kwamba tukio hilo limetokea. Alijiombea kifo kwake mwenyewe kusudi asishuhudie kosa ambalo limefanyika. Baadhi ya wale waliofanya maombolezo kwa waathirika wa ajali hiyo, hata hivyo, waligeuka na kuonyesha ghadhabu zao kwa kuingia mitaani. Baadhi wakipiga kelele, viongozi wetu ni wajinga na chanzo cha aibu, na wengine walikiita kikosi maalum cha ulinzi IRGC kwa hawana ujuzi na chanzo cha aibu kwa taifa lao. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kwa umati wa waandamanaji. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema katika taarifa yake mwishoni mwa wiki,
Та родичам загиблих.
Iran imekiri kuhusika na ajali ya ndege ya Ukraine, lakini tunasisitiza wakiri makosa. Tunatarajia kupata uhakikisho kutoka kwa Iran kuhusu utayari wao wa kutoa ushirikiano kamili na wa wazi kwa uchunguzi na kuwafikisha mbele ya sheria waliohusika na kosa hilo na kurejesha miili ya waliofariki na kulipa fidia, kuomba msamaha rasmi kupitia njia za kidiplomasia.
І сьогодні керівництво Ісламської Республіки Іран визнало.
Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau pia alitaka apatiwe majibu.
The message to people around the world who are outraged at this incident is that they should be demanding answers, and they should be demanding accountability and justice as well.
Ujumbe kwa watu wote duniani ambao wamekasirishwa na hili ni kwamba ni vyema wapewe majibu na kutaka kuwepo na uwajibikaji na haki pia.
This is a tragedy that should not have happened, and
Hili ni janga ambalo halikutakiwa kutokea.
Siku ya Ijumaa, Marekani iliongeza vikwazo kwa Iran ikiwa ni majibu kwa shambulizi la kombora kwa wanajeshi wa Marekani nchini Iraq wiki iliyopita na kutishia hatua zaidi ili kuudhoofisha uchumi wa Iran kama Tehran itaendelea kufanya kile ambacho inakiona ni vitendo vya kigaidi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tuelekee Zimbabwe sasa kuangalia yanayojiri huko. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa China Wang Yi ameahidi kuimarisha ushirikiano na Zimbabwe anapokamilisha ziara yake ya siku 3 nchini humo baada ya kukutana na Rais Emmerson Mnangagwa.
Yeye alikutana na waziri mwenzie Sibusiso Moyo hapo jana akiwa katika awamu yake ya mwisho ya ziara ya nchi za Afrika baada ya kutembelea Misri, Djibouti, Eritrea na Burundi. Waziri huyo hakutaja msaada mpya wa fedha, lakini alisifu ushirikiano kati ya nchi zao mbili kuwa unafaidisha pande zote mbili katika nyanja ya miundombinu, kilimo na uchimbaji madini. Alikutana na Rais Mnangagwa. Yi alizungumzia juu ya namna ya kuimarisha ushirikiano katika nyanja nyinginezo kati ya nchi hizo mbili.
Ameridhika na ziara na amefurahi sana kupata fursa ya kutathmini uhusiano kati ya watu wa China na Zimbabwe juu ya masuala yote, na anarudi nyumbani akiwa ameridhika kuhusu ushirikiano wetu ambao uko kwenye misingi thabiti.
Tukitoka Zimbabwe tunaangalia Philippines ambapo shule pamoja na shughuli za kibiashara kwenye mji mkuu wa Ufilipino Manila zimefungwa hivi leo kutokana na majivu kutoka ziwa lenye volkano yaliyoenea kote katika mji huo, huku wataalamu wakionya kwamba volkano huenda ikalipuka wakati wowote na kupelekea tsunami. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, maelfu ya watu wanaoishi karibu na eneo la Taal wamelazimika kuondoka makwao baada ya siku ya pili ya majivu hayo kilomita 45 kusini mwa Manila. Zaidi ya watu 16,000 wanasemekana kuokolewa kutoka katika kisiwa hicho ambacho ni maarufu kwa watalii.
Mahakama ya juu ya Guinea Bissau imetupilia mbali rufaa ya kupinga ushindi wa Umar Sissoco Embalo katika duru ya pili ya uchaguzi wa mwezi uliopita. Mahakama imeidhinisha ushindi ambao haukutarajiwa wa Embalo mwenye umri wa miaka 47, ambaye kabla ya kugombea urais alikuwa waziri mkuu na kamanda wa jeshi. Mahakama imesema Domingos Simões Pereira aliyewakilisha kesi mahakamani baada ya kumaliza wa pili katika uchaguzi huo na ambaye ana idadi kubwa ya viti bungeni alistahili kwanza kuwasilisha malalamishi yake katika tume ya uchaguzi iliyotangaza ushindi wa Embalo wa asilimia 53 ya kura. Pereira anadai kwamba uchaguzi huo wa Desemba 29 uligubikwa na udanganyifu mkubwa, idadi ya kura zilizohesabiwa ikizidi idadi ya wapiga kura waliosajiliwa katika baadhi ya vituo. Wanajeshi 100 wa Papua New Guinea wameenda Australia kusaidia kuzima moto unaendelea kuteketeza sehemu kadhaa. Wanajeshi hao wameondoka Port Moresby kwa usafiri wa ndege baada ya kuagwa na Waziri Mkuu James Marape. Watakuwa Australia katika jimbo la Victoria kwa muda wa miezi mitatu. Mmoja wa wanajeshi hao amesema ana furaha kuisaidia Australia, akisema ni hatua ya kuilipa nchi hiyo kwa ukarimu wake kuisaidia Papua New Guinea katika siku zilizopita. Malkia wa Uingereza Elizabeth atakutana hii leo na maafisa wa ngazi ya juu wa ufalme huo kujadili majukumu ya mwana wa ufalme Harry na mke wake Meghan. Mwana wa ufalme Harry, kaka yake William na baba yao mwana mfalme mrithi Charles watahudhuria mkutano huo, huku Meghan akitarajiwa kushiriki majadiliano hayo kwa njia ya simu kutoka Canada. Mke wa Harry, Meghan, amesema wanataka kujiondoa kutoka shughuli za kifalme. Kuna matumaini kwamba mkutano huo utapata makubaliano kuhusu uhusiano mpya na familia ya ufalme kwa kuzingatia matarajio ya malikia kupata suluhu la haraka. Na sherehe maarufu sana duniani ya tamasha la barabarani Carnival imeanza Rio de Janeiro, Brazil. Mfalme na malkia waliochaguliwa hivi karibuni kwa ajili ya sherehe hizo za kila mwaka wamepokea ufunguo wa mji huo kutoka kwa kiongozi wa shughuli za kitalii za Rio de Janeiro, Marcelo Alves, ishara ya ufunguzi rasmi wa sherehe. Kwa mara ya kwanza watu 200,000 wamehudhuria ufunguzi wa sherehe hizo katika ufukwe wa bahari wa Copacabana uliohusisha wanamuziki kutumbuiza watu waliohudhuria. Hata hivyo, polisi walikabiliana na makundi ya watu barabarani, polisi wakitumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kuwatawanya.
Naam, na basi baada ya kutoka katika habari nyingine duniani zinazorindima huko, tuelekee Ufaransa. Na leo basi si habari kuhusu pensheni tulikujuza katika wiki kadhaa, bali ni Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakutana na viongozi wa mataifa matano ya kanda ya Sahel katika mji wa kusini wa Ufaransa wa Pau ili kutathmini hatua ya kuchukua kupambana na wanamgambo wa Kiislamu katika kanda hiyo.
Macron anatarajiwa kuwaomba viongozi wa mataifa hayo yanayofahamika kama G5 ambao ni Mauritania, Burkina Faso, Mali, Niger na Chad kupambana na hisia za kupinga hatua za Ufaransa zilizoenea katika kanda hiyo kabla ya kujadili mpango wa kupambana na makundi ya wanamgambo hao. Siku ya Ijumaa, maandamano yalifanyika nchini Mali kuwataka wanajeshi 4500 wa Ufaransa kuondolewa haraka kutoka nchini humo. Maandamano yanatokana na hisia kwamba mashambulizi ya wanamgambo yameongezeka katika kanda ya Sahel kwa sababu ya kuwepo kwa wanajeshi wa Ufaransa katika kanda hiyo. Ufaransa, taifa la zamani la kikoloni katika nchi hizo, limekuwa likishirikiana na wanajeshi wa nchi hizo tano kutokana na uasi kaskazini mwa Mali na mataifa mengine ya kanda hiyo. Huko Libya, waziri mkuu wa Libya Fayez al-Sarraj pamoja na hasimu wake mkuu Jenerali Haftar, kamanda wa jeshi la taifa la Libya LNA, wanakutana na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uturuki na Russia mjini Moscow kwa mazungumzo ya amani. Viongozi hao wanajadili juu ya juhudi mpya za Uturuki na Russia zilizopelekea kusitishwa mapigano kati ya pande hizo mbili hapo jana, na watatia saini mkataba wa kusitisha mapigano huko Moscow. Juhudi za marais Tayyip Erdogan wa Uturuki na Vladimir Putin wa Russia zinafuatia juhudi za kimataifa kumaliza mapigano ya miezi 9 yaliyoanzishwa na Haftar katika lengo la kuteka mji mkuu wa Tripoli. Uturuki inaunga mkono serikali inayotambuliwa kimataifa inayoongozwa na Waziri Mkuu Serraj, na Russia inamuunga mkono Haftar anayeshikilia maeneo ya mashariki ya Libya. Kusini magharibi mwa Kentucky, karibu na mpaka wa Tennessee, iko kambi ya jeshi la Marekani ya Fort Campbell ambayo ni moja ya kituo kikubwa cha jeshi duniani. Wanajeshi na familia zao wameathiriwa na mambo mengi yanayohusu masuala ya kijeshi. Mwandishi wa VOA Martin Secret anaripoti jinsi jamii hiyo inavyokabiliana na mivutano ya karibuni ya nchi za Iraq ambayo inazihusisha Marekani na Iran. Patrick Nduwimana anasimulia zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Katika makutano ya barabara kuu na eneo la kilimo ndiyo lipo Fort Campbell huko Kentucky, mji mdogo na makazi ya kikosi cha 101 cha jeshi la anga. Kambi hiyo huingiliana na uchumi wa kiraia wa eneo hilo, na kinyozi Ronnie Ward kwa muda mrefu amekuwa akiendesha duka lake la kunyoa watu nywele karibu na Fort Campbell.
Wateja kwa hakika kiasi cha asilimia 80 mpaka 85 ni wanajeshi. Tunawakata nywele kuanzia wanajeshi wageni mpaka makamanda wa juu.
Ward anasema wateja wake wamekuwa ni familia.
Watu hawa unajua wanaishi na sisi, ni sehemu yetu kwa hakika.
Mteja Sean Hubbard ni mwendeshaji vifaa vizito vya kijeshi huko Fort Campbell. Anasema kwamba yeye na wanajeshi wenzake wako tayari muda wowote pale watakapoitwa na nchi.
Like we've trained, we've trained and trained, and we've worked over the last 2 years.
Tumepatiwa mafunzo, tumefanya kazi kwa miaka michache tangu nilipoletwa hapa kwa mara ya kwanza. Niko tayari wakati wowote nitakapoitwa.
Herbert anasema kwamba upelekaji wanajeshi halijawahi kuwa ni jambo rahisi hata kidogo kwa familia za wanajeshi.
I have a daughter who's really young. It's not really for her. She doesn't really know what's
Nina mtoto wa kike ambaye ni mdogo bado, si rahisi kwake hata kidogo. Hafahamu kitu gani kinaendelea, kwa hiyo hajui lolote isipokuwa baba yangu anaondoka.
Kilomita chache kutoka kwenye duka la Bob Babel, mama wa watoto wawili katika jeshi anasema kwamba na hofu, haelewi vizuri kuhusu hatua za kijeshi zina maana gani.
But they're young. They don't understand the magnitude of it all and how it could affect.
Unafahamu kwamba hawaelewi kiwango cha yote haya na jinsi kitakavyowaathiri.
Like I told them, I said, that they're, people are not going to come back if it gets to that state.
Watu wengi utakaokwenda nao hawatarejea.
That a lot of people that you go with might not come back.
Watu wale wote 3,000 huenda wasirudi tena.
All those 3,000 people.
Karibu mji wa karibu wa Hopkinsville huko Kentucky, mwanajeshi wa zamani katika kituo cha VFW Post anafahamu fika kitu gani kitatokea wakati taifa litapokwenda vitani. Ted Wood alitumia muda mwingi katika kazi yake kama mwanajeshi wa jeshi la anga la Marekani. Yeye na wanajeshi wenzake wengi wa zamani wamechoshwa na vita.
People here think that it just shouldn't be our job to police the whole world.
Watu hapa wanadhani kwamba hii sio kazi yetu kuwa polisi wa dunia nzima.
It just can't be done. We don't have enough tax dollars to do that.
Hatuna fedha za kutosha za walipa kodi kufanya hivyo.
A lot of people, retired people especially, are getting tired.
Watu wengi wamestaafu, wamechoshwa na vita.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Nitarejea baada ya tangazo hili.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch amesema kwamba alikatazwa kuingia mjini Hong Kong jana Jumapili, ambako wiki hii alitarajiwa kuzindua ripoti kuhusu hali ya haki za binadamu. Kenneth Roth alisema kwamba kwa mara ya kwanza alizuiliwa kuingia kwenye uwanja wa ndege wa Hong Kong. Katika kipindi cha miezi 7 ya maandamano na ghasia, Hong Kong ambayo kwa kiasi kikubwa iko chini ya utawala wa serikali kuu ya China imekuwa ikiwazuia waandamanaji, waandishi wa habari wa mashirika ya kimataifa pamoja na wasomi kuingia mjini humo. Roth amesema ripoti ya mwaka huu inaonyesha kwamba serikali ya China inakiuka kanuni na sheria za kimataifa kuhusu haki za binadamu na kwamba kuzuiliwa kwake ni mwendelezo wa ukiukwaji huo. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amelishutumu shirika hilo na kudai kwamba limekuwa likiunga mkono baadhi ya watu walio na misimamo mikali na ambao wamekuwa wakizua vurugu mjini Hong Kong. Kila mwaka mpya unapoanza, watu wa tabaka mbalimbali ulimwenguni kote huwa wana maazimio na ahadi za kila aina. Jimbo la New York basi hapa Marekani liliukaribisha mwaka huu wa 2020 kwa kutangaza kuanza kutekelezwa kwa sheria mbalimbali zikiwemo upigaji marufuku wa baadhi ya vitu ambavyo awali vilikuwa vya matumizi ya kawaida. Gavana wa jimbo hilo Andrew Cuomo alitia saini takriban maazimio 700. BMJ Muridhi anayo ripoti kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Ni mwaka mpya ambao umekaribishwa kwa sheria mpya kadhaa katika jimbo la New York maarufu Empire State. Kwanza kabisa kwenye orodha hiyo, mifuko ya plastiki itapigwa marufuku katika jimbo hilo kuanzia mwezi Machi mwaka huu. Badala yake kutakuwepo mifuko ambayo inaweza kutumika kwa zaidi ya mara moja na mingine ambayo itagharimu senti 5 kila mmoja. Wasiwasi kuhusu uchafuzi wa mazingira ambao ulipelekea marufuku hiyo kuwekwa pia ulichangia kupitishwa kwa sheria zingine, ikiwa ni pamoja na madereva kulazimika kulipa ada ili kuendesha magari yao kwenye maeneo yenye shughuli nyingi katika eneo la Manhattan. Pamoja na kupunguza hewa chafu, hatua hiyo pia itasaidia kupunguza msongamano wa magari. Sheria hiyo hata hivyo haianzi kutekelezwa hadi mwaka ujao. Marufuku ya nguo zilizotengenezwa kwa kutumia ngozi za wanyama pia imeibua hisia mseto kati ya wale wanaoiunga mkono na wale wanaoipinga. Hata hivyo, wakazi wengi wa New York walifurahia marufuku hiyo, huku wakibeba nguo zilizotengenezwa na ngozi ghushi, nao wamiliki wa maduka makubwa wakifurahia ongezeko la biashara ya makoti ya manyoya gushi.
Those traps are internationally approved. We sign up to international conventions.
Hiyo ni mitego ambayo imeidhinishwa kimataifa.
It's generally normally a
Tunatia saini mikataba ya kimataifa. Kwa kawaida huchukua kama miaka 10 hadi 15 kabla ya makoti ya ngozi za wanyama kuacha kutumiwa.
10 to 15 year life.
I think fur is cruel, is out.
Nafikiria biashara ya nguo zilizotengenezwa kwa ngozi ya wanyama ni ukatili na imepitwa na wakati na haifai kuwa ikiendelea katika jimbo kama New York.
Wakazi wa kitongoji cha Harlem pia walipinga marufuku hiyo, lakini kwa sababu tofauti. Katika barua walioiandika kwa baraza la mji, wakazi hao walielezea umuhimu wa vifaa vilivyotengenezwa na ngozi za wanyama katika utamaduni wa Wamarekani wa asili ya Afrika. New York pia imetilia maanani suala la ubaguzi. Tume ya kutetea haki za binadamu ilipiga marufuku utumiaji wa neno illegal alien na kulitaja kama la kibaguzi. Watakaopatikana na hatia ya kulitumia neno hilo dhidi ya wahamiaji watatozwa faini ya hadi dola 250,000.
When people talk about a deportation machine,
Wakati watu wanazungumza kuhusu kuondolewa kwa wahamiaji, huo ni ukweli. Hayo yanatokea kila kuchao. Wanajaribu kuwarejesha makwao wahamiaji wengi iwezekanavyo kutoka New York.
Cha ziada ni kwamba kwa mujibu wa sheria hii mpya, wahamiaji katika jimbo la New York wanaweza kupata kibali cha kuendesha gari bila kuzingatia kama ni wahamiaji halali au la. Hata hivyo, leseni hiyo inawaruhusu tu kuendesha gari na wala sio kutumiwa kwa sababu zingine kama vile kupiga kura au kusafiri kwa ndege ndani ya Marekani. Sheria nyingine yenye utata ni ile ya marufuku isiyowaruhusu wazazi kuwakataza watoto wao kupewa chanjo. Hizo ni baadhi tu ya sheria mpya zinazoanza kutekelezwa msimu huu wa baridi, na ingawa baadhi zimeibua utata na hisia mseto, mamlaka zinasema kwamba zinakusudiwa kuifanya New York mahali bora zaidi pa kuishi. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran BMJ Muridhi. Naona mambo mapya mwaka mpya, Wa 2020 katika jimbo la New York. Tuangalie taarifa nyingine. Wakulima wa Senegal wanauza karanga na pamba, lakini katika eneo moja la ndani lenye madimbwi yenye mikoko katika taifa hilo la magharibi, wakulima wana zao moja kuu, nalo ni bangi. Hadija Riami anasimulia.
Safari kuelekea upande wa kusini mwa Senegal katika kijiji cha Kuba ni ndefu na ngumu. Eneo hilo lina madimbwi ya mikoko ambapo wakazi wake wanasema kwamba hakuna afisa polisi ambaye amewahi kukanyaga huko tangu miaka 1980. Kijiji cha Kuba si rahisi kufikiwa kwa njia ya barabara na kimezungukwa na mito yenye mikoko. Ni katika maeneo ya ndani sana tu kama haya wakulima wanaweza kukwepa kukamatwa na polisi nchini Senegal kwa kukiuka sheria na kulima bangi. Katika sehemu kama hizi uzalishaji bangi umeshamiri sana. Philippe Diapa alikulia katika kijiji hiki, ingawaje hivi sasa anafanya kazi katika moja ya maeneo ya pwani ya mapumziko karibu na hapo. Lakini biashara yenye faida ya bangi imefadhili elimu yake na kumruhusu kutafuta fursa za kimaisha kwingineko.
Depuis Chine, les gens cultivent des cannabis.
Tangu nilipokuwa mtoto, watu wamekuwa wakipanda bangi.
C'est ça notre économie. C'est ça qu'on gagne beaucoup d'argent pour aider nos enfants, pour aller les études.
Huo ndio uchumi wetu. Watu ndio wameitumia katika kusaidia kuwapeleka watoto wao shule.
Si tu ne cultives pas les cannabis, tu ne peux pas s'en.
Kama hupandi bangi, huwezi kutoka nje.
Kutengwa kwa kijiji hicho kuna maana kwamba utalii na kilimo cha kawaida ni nadra sana kuonekana kuwa ni sekta yenye kuleta faida. Kwa hiyo miti ya bangi imegeuka kuwa ni habari njema. Shukran kwa sekta hiyo, walimaji wengi wamejijengea maisha bora kuliko ambavyo wangekuwa hawajishughulishi na kilimo hicho. Mavuno yanauzwa kwa umakini mkubwa sana kwa wasafirishaji ambao wanawasili huko kwa ngarawa. Wanaweza kuuza kwa bei yoyote kuanzia euro 23 mpaka 45 kwa kilo moja ukilinganisha na wauzaji halali wa mazao kama vile vitunguu. Lakini faida hiyo inakuja na hatari zake. Walimaji, wauzaji na wateja wanakabiliwa na kifungo cha mpaka miaka 10 jela kama wakikamatwa. Serikali ya Senegal imezidisha juhudi za kuwakamata watu wanaofanya biashara haramu ya madawa katika miaka ya karibuni, huku zaidi ya tani 3,000 za bangi zikikamatwa mwaka 2015 pekee. Mwaka 2018 mkataba ulitiwa saini na nchi jirani ya Gambia kuimarisha ukaguzi wa mpakani. Lakini licha ya yote haya, meya wa jamii, ambapo kijiji cha Kuba ni sehemu ya jamii hiyo, anaamini walimaji bangi katika kijiji hicho wanaweza kuondoa wasiwasi kwa wakati huu.
Huku visiwani kufika hapa ni ngumu sana, hivyo mazao haramu yanaendelea kushamiri katika maeneo ambayo inakuwa vigumu kuyafikia.
Wenyeji wana matumaini kwamba wanaweza kuendelea na kile ambacho kinawasaidia katika maisha yao. Kufanya hivi itawalazimu kuendelea kujificha, kwa vile Senegal haionyeshi dalili ya kuungana na Zimbabwe na Lesotho katika orodha ya mataifa ya Afrika ambayo yamehalalisha bangi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, karibu katika michezo na tunaanzia katika tennis ambapo nguli wa tennis kwa wanawake Serena Williams leo ametangaza kuchangia zawadi yake yote ya ushindi wa mashindano ya ASB Classic kwenda kwenye harakati za kukabiliana na moto katika misitu nchini Australia, zawadi yenye thamani ya dola milioni 43. Ametoa tangazo hilo mara tu baada ya kushinda ubingwa wa mashindano hayo. Serena ameshinda kombe lake la kwanza toka arejee uwanjani baada ya kujifungua. Serena amepata ubingwa wa ASB Classic katika fainali aliyocheza na Jessica Pegula na kushinda seti zote na kuonyesha makali kwamba bado yumo kwenye mchezo huo na makali yake bado yapo. Kuhusiana na mchango wake, amesema amekuwa akicheza tennis nchini Australia kwa zaidi ya miaka 20 na imekuwa ni ngumu kwake kuona moto huo ukifanya uharibifu mkubwa kwa wanyama na binadamu, ndio akaamua kuchukua hatua hiyo. Ligi ya American Football NFL inaelekea ukingoni na safari ya kwenda kwenye Super Bowl inazidi kupamba moto kabisa. Timu za Kansas City Chiefs, Green Bay Packers, San Francisco 49ers na Tennessee Titans zimefuzu kucheza fainali za kanda sawa na nusu fainali ya Super Bowl. Timu ya Chiefs iliandikisha magoli mengi zaidi katika mchezo wake dhidi ya Houston Texans kwa magoli 51-31, ambapo katika mchezo mwingine mkali kwa siku ya jana ulipigwa baina ya Packers na Seattle Seahawks.
Na matokeo yake kuwa ya magoli 28-23. San Francisco ilifunga Minnesota Vikings kwa goli 27-10 na majirani zetu Baltimore Ravens iliangukia pua kwa kufungwa na Titans. Michezo ijayo ya fainali za kanda ambayo pia ni nusu fainali ya Super Bowl itapigwa Jumapili ijayo kati ya Chiefs na Titans na Packers na 49ers. Washindi watakutana katika Super Bowl hapo Februari 2. Mwanariadha wa kike anayeshikilia rekodi ya dunia kutoka Kenya, Brigid Kosgei, amesema anatarajia kutetea ubingwa wake wa mbio za marathon mwaka huu jijini London. Waandaji wa mashindano hayo leo wametangaza kwamba Kosgei mwenye umri wa miaka 25 atashiriki mbio hizo. Kosgei alivunja rekodi iliyokaa kwa miaka 16 ya Mwingereza Paula Radcliffe katika mashindano ya Chicago Marathon hapo mwezi Oktoba mwaka jana. Rekodi hiyo aliiweka baada ya miezi 6 toka aliposhinda London Marathon kwa mara ya kwanza. Rekodi aliyoandikisha ni saa 2 dakika 14 na sekunde 4 jijini Chicago na kuvunja rekodi iliyowekwa ya saa 2 dakika 15 na sekunde 25 iliyowekwa mwaka 2003 na Radcliffe. Mchezaji wa mbio za pikipiki Paulo Goncalves amefariki dunia baada ya kupata ajali katika mashindano ya Dakar Rally hapo jana. Ajali ya Paulo ambaye alikuwa na umri wa miaka 40 na kuwa kifo cha 25 katika mbio za pikipiki, alikutana na ajali hiyo baada ya kukimbia kilomita 276 katika hatua ya saba akitokea Riyadh kwenda Wadi Al Dawasir, ambapo baada ya waandaaji wa mashindano kupata taarifa walipeleka helikopta ambayo ilifika dakika 8 baada ya taarifa kutolewa katika eneo la ajali kumkuta mchezaji huyo akiwa amepoteza fahamu. Baada ya kuchukuliwa na kufanyiwa uchunguzi wa kina, alitangazwa kuwa amefariki dunia. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashindano hayo ya Dakar Rally, Paulo aligunduliwa akapata ajali na bingwa mtetezi wa mbio za Australia Toby Price baada ya kumkuta amedondoka. Na tukikamilisha michezo ni kwamba timu ya soka ya Falme za Kiarabu imeifunga timu ya Korea Kaskazini hii leo kwa goli 2-0 katika michuano ya mataifa ya Asia chini ya umri wa miaka 23. Kwa ushindi huo katika mchezo wa leo unafanya Falme za Kiarabu kushikilia nafasi ya kwanza katika kundi D. Michuano hiyo inaendelea nchini Thailand. Katika mchezo mwingine wa leo umeweza kukutanisha timu za Jordan na Vietnam. Michuano hiyo inakutanisha timu 16 kutoka mataifa ya bara la Asia, ambapo sasa inaelezwa mchezo wa soka unazidi kuimarika. Ni hayo tu katika michezo kwa siku hii ya leo. Kwako Mary Mgawe.
Shukran sana kututazama na taarifa zetu tendeti. Tunakamilisha Duniani Leo, tuonane kesho.